Miaka michache iliyopita hapakuwa na barabara nzuri ya kiwango hiki kutoka Kigoma kupita Uvinza kwenda Tabora. Watu walikuwa wanatumia siku kadhaa, siku nne kusafiri eneo hili, Na bado kulikuwa na majambazi na majangili wa kutosha.
Siku nne na majambazi wengi.
Hapakuwa na uwezekano wa namna yoyote saa 12 jioni ikifika wewe uruhusiwe kuendelea na safari, vinginevyo uwe na escort ya polisi wetu. Mahala ambapo watu walikuwa wanatumia mpaka wiki, sasa wanatumia masaa. Mtu akiuliza fedha anazokopa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zimekwenda wapi, mwambieni aje Kigoma, apite kutoka Kigoma mjini aende mpaka Tabora, aone fedha zilivyotumika. Hongereni sana watu wa Kigoma, hili jambo ni kubwa sana. Hii barabara ni barabara ya kiwango, na naomba nitumie fursa hii pia kumpongeza sana meneja wetu wa TANROADS wa mkoa kwa kazi hii kubwa wanayoifanya. Ile kazi walioifanya hapo mlimani sio kazi ya mchezo mchezo hata kidogo. Wako watu hawayajui haya, hawajui kwamba kuna kazi kubwa sana huku ya kuwanusuru Watanzania na kuwainua kutoka katika hali dhalili na kuwapeleka katika hali iliyo bora sana. Hongereni sana TANROADS, mmefanya kazi nzuri. Ile ni kazi ya kiutumishi, ni kazi ya kimungu kabisa. Hongereni bana, tumeshafungua pia vile vile hii itasaidia sana kufungua ile National Park ya Gombe. Ni ukweli kwamba Rais Samia amefanya kazi kubwa kuifungua Kigoma. Jumla ya miradi 9 ya kimkakati imefanywa hapa Kigoma. Zaidi ya bilioni 600 zimetumika kwa ajili ya kuifungua Kigoma peke yake. Rais Samia hoye! Ilikuwa inamchukua mtu siku ngapi kutoka Kasulu kufika Manyovu? Ilikuwa tabu inafika wakati mwingine mpaka wiki moja. Kipande cha masaa kinamchukua mtu wiki moja. Wazee wana kumbukumbu nayo, nimeona wanaangaliana wanasema hatari, usitukumbushe. Nchi yetu ni nchi ya mfano. Tanzania haijengwi mahala kumoja tu, tofauti na wengine tunaona vishindo vyao, lakini wao wameng'ang'ana kujenga mahala kumoja tu. Tanzania inajengwa kila kona ya taifa letu. Leo niko Kigoma, wiki iliyopita nilikuwa Mtwara. Yanayofanyika Kigoma ndiyo yanayofanyika Mtwara, yanayofanyika Mtwara ndiyo yanayofanyika Kagera. Kila kona inajengwa. Rais Samia hoye! Tanzania hoye! Mwaka 2020 hadi tunafika mwaka 2020, mkoa huu wa Kigoma ulikuwa na mtandao wa lami, barabara za lami takriban kilomita 255 tu. Mpaka tunafika hapa leo tulipo, tuna zaidi ya kilomita 550 za lami Kigoma hii. Ina maana kwamba tuna ongezeko la kilomita za lami zisizopungua 300 ndani ya mkoa wa Kigoma.
Kiuhalisia, mzee wangu Ulega, TANROADS kwenye mji huu wamefanya kazi kubwa na hela ya mama thamani yake inaonekana. Asante sana. Na ukiangalia hapa, ili mjue kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan hana utani na mkoa wa Kigoma. Ni kazi na hela nyingi anazozileta kwa ajili ya kutatua haya matatizo ya wananchi katika mkoa wetu. Na sisi tunashukuru sana, amepata mawaziri wazuri, tumepita huko, tumepanda na kunyanyuka mabonde na milima ili waziri aje aone kazi ambayo inafanywa na mama. Umbali huu mtu akiwa yuko Dar es Salaam, Sinza, Kinondoni hawezi kuelewa. Anaweza kaleta ubishi akiambiwa kuhusu hela za mama haelewi, lakini ukija huku ndio unagundua shughuli Nashukuru sana.
uhalisia.
Mungu.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nimefurahi sana kiukweli. Yaani kama kuna kitu umefanya nimefurahi ni wewe kufika na kuona hali hii. Watu unaowaona hapa Hawana namna yoyote ya kufika Kagunga na Mwamgongo mpaka wapite ndani ya maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nakushukuru na ninawashukuru wote. Naomba tusaidiane, tuwasaidie watu hawa. Kama Baba Levo alivyosema, maendeleo hayana chama. Tunachotaka ni maendeleo, vyama ni milango, wote ni wamoja.